Wenyeji wa Nakuru huenda wakakumbwa na ukosefu wa maji masafi ya matumizi baada ya bodi ya usambazaji maji katika maeneo ya mashambani mjini Nakuru kukata maji yanayosambazwa kupitia shirika la usambazaji maji mjini humo kufuatia deni la takribani shilingi milioni 14 ambazo kampuni ya Narwasco inadai shirika hilo. Mwenyekiti wa bodi hiyo Gichuki Kenda amesema kwamba mwaka huu hawajapokea malipo ya miezi 5 na hatua hii imeifanya kampuni hiyo kufikishwa mahakamani na wasambazaji wa maji. Lalama nyingine ambazo zimeibuliwa ni suala la mishahara na malipo ya nguvu za umeme. Isitoshe, shirika hilo linadaiwa kususia kutia maji yanayosambazwa dawa na hivyo kuhatarisha maisha ya wanayoyatumia. Wanaitaka tu NAWASSCO kulipa deni hilo ili kuwezesha shughuli ya utoaji maji masafi kurejea mjini Nakuru.
If you people in this town find yourselves taking water which is salty, you can know, or dirty, it's not from us, it is from them. So we wish this message to go direct to them.
Kwingineko, mashirika 16 mjini Nakuru yanayofahamika kwa lugha ya Kimombo Coded Chapter 6 Non-State Actors wanamtaka Rais Mwai Kibaki atangaze hadharani majina ya washukiwa waliotajwa katika barua aliyopewa na Kofi Annan ili kuwezesha wahusika wakuu walio serikalini kufahamika ili kesi dhidi yao kuanzishwa rasmi. Mashirika hayo pia yametoa changamoto kwa serikali kushughulikia kesi zaidi ya 5,000 za washukiwa wengine wa ghasia za baada ya uchaguzi badala ya kuzembea. Juma lililopita, mshukiwa Peter Kipkemboi Ruto alipokea kifungo cha maisha gerezani kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja mapema mwaka wa 2008 wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi. Pia wametaka mageuzi katika idara ya polisi kufanyika ili kufanikisha uchunguzi kuambatana na kesi nyingi zinazowatatiza Wakenya.
Haitatosha kuonyesha kwamba Kenya sasa imeamua ama serikali ya Kenya imeamua kuchukua hatua dhidi ya wahusika wote ambao walishiriki katika vita baada ya uchaguzi uliopita.
Na katika hospitali kuu ya mkoa wa Bonde la Ufa mjini Nakuru, Christopher Obeg na mwenzake wanauguza majeraha baada ya kushambuliwa na kujeruhiwa vibaya na vijana anaosema anawatambua vyema walipokuwa wakielekea katika msitu wa Londiani kutafuta kuni. Kwa mujibu wao ni kwamba vijana hao walikuwa wamejipaka jivu usoni mwao na mikononi na walikuwa wamejihami kwa mishale na panga. Walisisitiza kwamba visa vya wizi na uvamizi eneo hilo haswa ndani ya msitu wa Londiani vimekuwapo kwa zaidi ya miaka 10. Sasa wanaitaka serikali haswa Wizara ya Usalama wa Ndani kuhakikisha wanabadilisha maafisa wa polisi eneo hilo kuimarisha hali ya usalama.
Na baada ya miezi 3 ama miezi 6 tuwe ndio wawe wakiogopa, sababu wakisoeana ndio tunaweza kusumbuana.
Sema tu wekeni panga chini. Kitambo akuambia hivyo, mshahara imerushwa. Karushwa ya pili, kurudi nyuma hivi ndio mimi nilianguka.
Na katika mtaa wa Bondeni mjini Nakuru, maafisa wa polisi walifanikiwa kupata bangi iliyokuwa imepandwa eneo la baharini ndani ya shamba moja la mahindi. Kulingana na chifu wa eneo hilo la baharini Ali Nur, ni kuwa walipata ufahamu kutoka kwa wakazi wa mtaa huo na kuwataka wakazi wapeane taarifa zaidi kwa polisi kuhusiana na wanaoshiriki katika ukuzaji na usambazaji wa mihadarati katika eneo hilo. Hii si mara ya kwanza ya bangi kupatikana ikiwa imepandwa katika eneo hilo, kwani mwezi mmoja uliopita mtaa wa Mabwebwe mjini Nakuru, bangi iliyogharimu 200,000 ilipatikana imepandwa ndani ya boma moja na mshukiwa kukamatwa. Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.